Lakini nataka niwasihi wafugaji, wakati sasa umefika, tubadilike, tuanze kufuga kisasa na tuache kupeleka mifugo kwenye hifadhi na mapori tengefu. Na hapa nataka nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa chama, mkawe mstari wa mbele, msaidie kueleza na kutoa elimu kwa wananchi.
Ipo dhana kwamba mifugo wanaongezeka, watu wanaongezeka, ardhi ya malisho haiongezeki. Pengine tunafanyaje sasa hapo kama wafugaji ili maisha yaendelee?
Sisi kama wafugaji, kitu kinachotakiwa kwanza ni elimu, kuwaelimisha wafugaji ili wafuge kulingana na jinsi hali ilivyo. Tusiendelee kuwa na mifugo wengi sana, kwa sababu tukiwa na mifugo wengi na malisho pia yanakuwa hakuna, kwa hiyo inakuwa tunapata shida sana ya ufugaji. Kwa hiyo ni vizuri kama tukipata elimu kuwaelimisha watu wafuge mifugo kiasi kulingana na mazingira. Alafu ya pili, watu kuelimishwa jinsi ya kujitafutia maeneo ya kupanda labda majani ili waweze kuwa na majani ya kuhifadhi hata wakati wa kiangazi wanapata malisho ya mifugo. Lakini kwa hali hii kama hawataelimishwa kwa kweli itakuwa ni ngumu.
Pengine wewe umejaribu hata kidogo kwa eneo lako dogo ulilonalo la malisho?
Mimi bado sijajaribu, lakini yani kwa sasa hivi mpaka sasa hivi natafuta kufikiria namna ya kupata labda eneo ili niweze kufuga kisasa, kufuga kulingana na eneo, kwa sababu hata hivyo tunapofuga mifugo mingi tunapata changamoto nyingi sana, kwa sababu ukiangalia kama kiangazi cha mwaka huu watu wengi wamepoteza mifugo mingi kwa ajili ya kukosa malisho. Hata ukisema uhamishe inakuwa ni gharama kubwa sana ya kuweza kuhamisha mifugo. Kwa hiyo unaona mtu anaacha mpaka mifugo inakufa kwa sababu hana namna yote ya kuweza kuhamisha mifugo wala kuwalisha. Kwa hiyo mimi kama mimi yani niko ninafikiria na kwenye mchakato kwamba nifanyaje nipate na mimi eneo langu ambalo naweza nikafanya labda maendeleo, kwamba naweza nikatenga eneo lingine ng'ombe wakala, eneo lingine nikapanda majani ambayo naweza kuyavuna kwa wakati labda wa masika, wakati wa kiangazi nikawa naweza kuwalisha mifugo yangu na hata kuuza pia. Kwa sasa hivi tunafuga kiasara, kwa sababu kila mwaka unakuta tunapoteza mifugo wengi wanakufa kwa ajili ya njaa na tunakosa namna yote ya kuwahudumia, kwa sababu unakuta tunawalisha pumba, tunanunua majani, unalisha mpaka unakuta umeishiwa, mtaji huna, mifugo inakufa. Kwa hiyo unakuta tunapata hasara kubwa sana. Lakini naona kama nikiweza kupata eneo niweze kufuga kisasa na kufuga mifugo ambayo inaendana na eneo langu, naona sitapata hasara, nitakuwa ni ufugaji wa tija.
Unajua tunahamahama kwa sababu serikali yetu haijaweka msisitizo wa malisho ya mifugo, hasa idara ya ardhi, idara ya mifugo waone sasa namna ya kuboresha na kusimamia sheria zile za malisho, kwamba watu wasivamie vamie tu kila maeneo. Wito kwa serikali watuboreshee sasa miundombinu ya mifugo kwa maana ya maji iwe karibu, majosho, karashi za kuchanjia mifugo, lakini na malisho yetu kuwekwa matumizi bora ya ardhi. Na tukiwa na matumizi bora ya ardhi, lakini pia tuwe na ulishaji tija ambaye sio ya kuhamahama.
Tukishatoa elimu kwa watu wetu na kuwaelimisha na wenyewe sasa wanaona kwamba kwa kweli miaka si kama miaka ya kule nyuma, kwa sababu ardhi haiongezeki, lakini watu wameongezeka, maeneo ya malisho yanapungua kila kukicha, mvua yanapungua. Kwa hiyo hatuna budi kutoa elimu kuwaelimisha watu wetu waweze kupunguza mifugo ili yaendane na mazingira pia tulionayo na malisho tulionayo. Kipindi hiki cha ukame unaweza kuwa na ng'ombe wachache, unaweza kuamudu kuwalisha kwa kutumia pumba au kuleta majani maeneo mengine kuwalisha. Tutizame dunia yetu ya sasa, kuna mabadiliko makubwa sana kutokana na sekta hii ya mifugo. Kwa sasa tunahitaji kwenda kufuga kisasa zaidi kuliko kufuga kienyeji.
Wito mimi kwa wafugaji, kwanza tufuge mifugo kulingana na maeneo tulionayo. Pili, tuwe tunaangalia nyakati kwamba tukiona kiangazi kimekuwa kinazidi tuuze mifugo, tuweka pesa benki ili hata mvua ikinyesha basi tuweze kununua mifugo wengine kulingana na hali ilivyo, ili tusiendelee kupata hasara kila mwaka, kwa sababu tunavyoacha mifugo wanakufa, tunakuwa hatuna pesa wala hatuna mifugo, kwa hiyo tunakuwa na hasara kubwa sana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kila mfugaji atafute namna yote ya kutafuta kwanza eneo lake aweze kufuga kisasa na kuwa na mifugo michache, na akiona kama kiangazi kimezidi auze na kuweka kuhifadhi pesa ili aweze kujikidhi maisha yake, kwa sababu ya hizo pesa ambazo zitakuwa amebakiwa nazo kuliko labda angeacha mifugo yote ife.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.